Kuko huyo kama kawaida yake anajivuta anajileta. Sasa leo takutana na uhuni wake nishamwandalia na yeye leo aone kama muhuni, mimi mwenyewe muhuni kushinda yeye.
Mzee Nongwa.
Na yeye mzee Safi.
Vipi? Ha?
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Ah, safi.
Karibu karibu.
Ah, toka juzi bana.
Ah, nashukuru. Nyumbani wanasemaje vijana?
Ah, nimesema leo nije hapa.
Ah, nipo nashukuru.
Nije kusalimie ndugu yangu.
Nipo mzee mwenzako bwana. Nipo.
Ah, juzi nilikosea. Tusameane. Sisi ni watu wazima. Sawa?
Ni kweli.
Tulipishana kidogo kauli. Kwa hiyo ndugu yangu,
Usijali, usijali. Ila uliniuzi sana juzi. Wakuko uliniuzi sana. Tena sana ulinifanya nikufikirie.
Hata mimi uliniuzi sana.
Mimi nakuuzi vipi wewe?
Uliniuzi sana mzee wa Nongwa, huwezi amini.
Nakuuzi vipi?
Yaani mimi ndio wa kuniomba mimi mapenzi?
Mzee mwenzangu, mimi nilikuomba mapenzi nikiwa namaanisha unipe kopa. Sasa wewe mzee mwenzangu umekuja tena kunizalilisha mzee mwenzangu.
Sawa. Nikakupa.
Sasa wewe unaacha kuniomba karata nyingine unaniomba mimi nimekuomba mapenzi kopa. Wewe unaniomba vitu hivyo vinahusiana nini?
Nimekuomba mavi. Mavi ile karata ile kila nikipekua jembe mavi. Halina jina lingine. Sasa yule ni mchezo.
Sawa, mimi nimeshakunjua moyo. Wewe usijali, wewe mzee mwenzangu.
Basi na utu uzima ni dawa. Dawa yake ni kuvumilia.
Sawa. Sawa, mimi nakupa mkono nakubali, wala sina shida na wewe. Tumetoka mbali. Utu uzima ni kuvumilia.
Sawa.
Tena uvumilie kweli kweli.
Basi
Uvumilie. Na hapa hata nilikuwa nafikiria nikupigie simu.
Hiyo yanafuata.
Kuna mambo nikuelekeze. Lakini kwa vile umekuja, akiharibiki kitu mzee mwenzangu.
Sawa, sawa.
Hapa wewe kwako. Ujisikia upo nyumbani.
Kwangu.
Eh? Sasa mzee mwenzangu, karibu ukalie.
Mzee mwenzangu. Mzee mwenzangu.
Mimi mzee nimekukaribisha ukalie.
Mimi. Bana mzee wa Nongwa hapo umeshanikosea.
Utasimama hadi saa ngapi? Utasimama hivyo hivyo?
Unanikosea heshima. Niukalie mimi. Kweli kabisa.
Mzee mwenzangu ukiukalia kuna tatizo? Ukalie.
Mzee wa Nongwa ushanikosea. Unanikosea. Unanivunjia heshima mimi.
Mzee mwenzangu.
Unaniambia niukalie, mimi niukalie. Haya ni mambo ya kulipiza.
Naona mapovu yamekutoka sana mzee mwenzangu. Kukukaribisha ukalie. Mimi na makosa kukukaribisha ukalie.
Mzee wa Nongwa umenikosea sana heshima.
Naona mapovu yamekutoka mzee mwenzangu.
Naona uzee huu sasa.
Sasa tuachane na haya. Ndani pale kuna ugali umebaki.
Ugali.
Alibakisha shemeji yako. Tulikula jana tukabakisha. Lakini tatizo lipo kwenye mboga. Kuna mguu mmoja wa kuku pale. Nitakugea uende na mzee mwenzako angalau mkatiane hata vidole.
Mzee wa Nongwa. Mzee wa Nongwa, unaendelea kunikosea. Unanikosea heshima. Yaani inaonekana wewe unalipiza sasa. Maneno yako hata kwenye kitabu hayapo. Mara niukalie, mara nikakatiana. Basi mimi bana mzee wa Nongwa, mimi naondoka. Kwa heri.
Nimekukaribisha ukalie.
Kwa heri.
Wewe Mkugo.
Kwa heri bana. Kwa heri bana. Kwa heri. Na sitakuja tena.
Yaani yeye anajifanya kuleta uhuni. Uletee uhuni mimi mzee wa Cuba. Nimsikiliza tu hapa na karata zake. Mara leo unaona. Karibu ukalie mkeka, mapovu yanamtoka. Ugali huu basi mkukale na mzee mwenzako na miguu mkakatiane vidole. Unakasirika. Unakasirika nini sasa? Kubwa uvumilie, si umesema uvumilie. Na nyinyi ndugu zangu mnaniangalia wa Tanzania. Kuna kauli zingine sio za kuzungumza zungumza unapokuwa na mkubwa mwenzako bana. Lazima uangalie kauli.